Alikuwa na sehemu 10 za fedha na akapoteza moja. Maandiko yanasema, msomaji, 15 na mstari wa 8 teremka mpaka wa 9, twende.
Au kuna mwanamke gani
Maandiko yanasema, au kuna mwanamke gani aliyekuwa na shilingi 10?
mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Asante. Ni mwanamke gani akiwa na shilingi 10 akipoteza moja asichukue taa wakishe, kisha aanze kutafuta ile shilingi, kisha kuiona na kufagia, akisha kuiona ile shilingi atafanya nini? Mstari wa 9, twende.
Na akisha kuiona
Akisha kuiona ile shilingi
huwaita rafiki zake
anaanza kuwaita rafiki zake na hata jirani zake anawaita, na anawaambia aje?
na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami,
Anawaambia furahini pamoja nami
kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
iliyopotea. Asante, ubarikiwe. Mwanamke amepoteza shilingi na alikuwa na sehemu 10 za shilingi. Sasa hapa alipopoteza ile shilingi akawakisha taa, na baada ya kuwakisha taa akaona ni vyema afagie nyumba, akafagia nyumba, kisha akaipata ile shilingi. Alipoipata akaamua aalike jirani zake, awaite rafiki zake na jirani zake, ili wakuje washerekee pamoja naye, wafurahie pamoja naye. Sasa hii ni unabii. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alifundisha kwa njia ya mifano. Mathayo 13 na mstari wa 34. Yesu mara mingi alifundisha kwa njia ya mifano. Sasa huu mfano nataka tuelewe. Soma msomaji, 13:34 kitabu cha Mathayo.
Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Makutano wala Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mfano. Yesu basi ni mfano, hakunena neno. Na ili tuelewe mifano hii tunahitaji tukuruhusu Mungu atusaidie ili tupate kula na mifano. Kwa hiyo Yesu alizungumza kwa mifano, na ukisoma mstari wa 10 hapo hapo 13 mstari wake wa 10, wanafunzi wake Yesu akamwendea wakamuuliza, kwa nini wewe wasema nao kwa mifano? Yesu akajibu akawaambia, mstari wa 11, msomaji soma mstari wa 13.
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Akawaambia, bali wao. Kwa hiyo wale ambao wataelewa mifano ya Yesu hawajajaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale wanaoelewa hiyo mifano wamejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kubali siku ya leo na ili ufungue moyo wako, fungua masikio yako hata ya kiroho, na ili kwamba uweze kuelewa mfano huu ambao nataka tuweze kuelewa, na ili kwamba Mungu akusaidie uelewe siri za ufalme wa mbinguni. Msomaji, sasa maandiko yanatuambia Yesu alitoa mfano ya kwamba mwanamke alikuwa na shilingi 10, alikuwa na fedha 10, akapoteza moja, kisha akawakisha taa ili atafute ile nini, akafagia atafute shilingi. Alipoiona ile fedha ama ile sehemu ya fedha, akaita rafiki zake na jirani zake, akamwambia, njoni furahini pamoja nami. Swali, mwanamke katika mfano aliyotumia Yesu, mwanamke katika Biblia anamaanisha nini? Mwanamke katika Biblia anamaanisha nini? Waefeso 5:25, msomaji. Mwanamke katika Biblia, wakati Yesu anazungumzia mwanamke, alimaanisha mwanamke anamaanisha nini? Waefeso 5:25. Na kabla aendelea kusoma, naomba nikupe setting ya hiyo mfano Yesu alipeana. Yesu katika imaya ama katika uchumi wa Israeli, katika uchumi wa Israeli, wakati mwanamke alikuwa amepozwa na mwanaume kwa ajili ya kuolewa, yule mwanaume anapompoza alikuwa anampatia fedha. Unajua, unaweza shangaa shilingi moja inaweza fanya aje mtu awakishe taa, anatafuta hiyo shilingi sana hivyo, na shilingi hiyo moja anafanya ite rafiki zake wafurahi pamoja naye na hata majirani, kwa sababu ya shilingi moja. Unaweza shangaa kwa nini hii. Katika setting ya Israeli, mwanaume akienda kumposa mwanamke ambaye anataka kumwoa, alikuwa anachukua fedha, mafungu 10 ya fedha.
Anamvalisha. Kisha hayo mafungu 10 ya fedha yalikuwa ni ya kumwandaa kwa ajili ya kuja kuolewa na yule mwanaume, na hafai kupoteza hata moja, hafai kupoteza hata moja, maana akipoteza yule mwanaume akikuja hatamuoa. Kwa hiyo hiyo shilingi ama hiyo sehemu ya fedha ilikuwa ni ya muhimu sana. Kwa hiyo hizo sehemu 10 ama hizo fungu 10 za fedha ama shilingi 10 zilikuwa ni za maana sana kwa yule mwanamke. Kwa hiyo akipoteza moja, ilikuwa amepoteza kitu cha maana sana kwake, maana ni inawezekana na ni kwamba akose kuolewa na mumewe. Sasa naye huyu mwanamke anasimamia nini? Waefeso 5:25 soma.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Waume kama alivyo Asante. Kwa hiyo mwanaume, penda mke wako kama vile Yesu alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Mstari wa 32, Paulo anamaanisha nini? Soma.
32. Siri hiyo ni kubwa,
Siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kwa hiyo Kristo mwanaume, kanisa mwanamke, msomaji. Kwa hiyo mwanamke ni kanisa katika unabii wa Biblia. Mwanaume ni Yesu Kristo, yeye ndiye mume wa kanisa, msomaji. Kwa hivyo aliacha mke wake amempoza, atakuja kumwoa baadaye. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Ufunuo 19 na mstari wake ni wa 7 na wa 8. Ufunuo 19 mstari wa 7 na wa 8. Kwa hivyo Yesu aliacha amempoza mke wake ambaye atakuja kumwoa baadaye. Msomaji, maandiko yanasema nini?
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Tuka kwa nini harusi ya mwana-kondoo imekuja?
na mkewe amejiweka tayari.
Kumbe Yesu ana mke wake, mke wa mwana-kondoo amejiweka tayari
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
ing'arayo. Kwa nini? Asante, ni watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu aliacha ameposa mke wake, na ndio maana nasema akae akiwa tayari wakati wote. Luka 12, Luka 12 na mstari wa 35. Soma tusikie. Luka 10. Na huyo mwanamke anafaa kuwa amewakisha taa ili apate ile shilingi. Soma msomaji.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Soma. Na taa zenu ziwe zinawaka. Ndiyo 36.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja kubisha wamfungulie mara.
Ndiyo. Mara. Asante, ubarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kuwa tayari. Wakorintho wa pili 11 na mstari wa 2. Watu wa Mungu wameposewa mume mmoja ambaye ni Kristo, na wamepozwa kama mke wa Yesu, na Yesu ndiye mume wa kanisa. Soma msomaji, ndio sasa tuangalie.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili mletee Kristo bikira safi.
Je, na shilingi, maana na walio wivu. Soma. Ili kwa hiyo Yesu analetewa bikira safi, mke wa Yesu anaitwa bikira safi. Sasa huyu mke wa Yesu ambaye Yesu amepozewa, amemposa, anakuja kumwoa, huyu anafaa awe na shilingi 10, lakini akapoteza ngapi? Moja. Hiyo shilingi moja ilifanya abakishe taa na akaanza kufagia. Swali, shilingi aliyopoteza, maana ya shilingi ni nini? Maana alikuwa ametoa ngapi? 10, amepoteza moja. Hizo shilingi ama fedha inasimamia nini? Kitabu cha Zaburi 119. Hebu soma Zaburi 12 mstari wa 6 kwanza hiyo. Zaburi 12 na mstari wake ni wa 6. Hiyo fedha inasimamia nini? Ama hizo fedha zinasimamia nini, msomaji?
Maneno ya Bwana ni maneno safi,
Ati maneno ya Bwana ni maneno safi.
ni fedha, fedha, ni fedha,
Ati ni nini? Ati ni nini? Tulia. Kwa hiyo maneno ya Mungu ni fedha.
ni fedha.
Ni maneno gani ambayo ndio maneno ya Mungu ambayo yanafananishwa na fedha? Msomaji, hayo maneno yanafananishwa na fedha. Hayo maneno ni gani? Hiyo Zaburi 119 mstari wa 76 kama sijakosea. Zaburi 119 mstari wake wa 76. Hayo maneno ambayo yanafananishwa na fedha. Oh, Kumbe maneno ya Mungu yanafananishwa na fedha. Maneno gani? Soma tusikie.
Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako.
Eh, ndiyo. Endelea, unasoma 119 sabini.
76.
Endelea.
Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu.
Ndiyo. Endelea. Ati sheria yako ni furaha yangu.
Wenye kiburi waaibike, maana wamenidhulumu kwa uongo.
Ndiyo. Endelea.
Mimi nitayatafakari mausia yako.
Nitatafakari mausia yako.
Wakushao na wanirudie, nao watazijua shuhuda zako.
Endelea. Ndiyo.
Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika.
Katika amri zako. Endelea.
Nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako.
Ndiyo. Ndiyo.
Macho yangu yamefifia kwa kuitazamia ahadi yako.
Ndiyo. Umefika sabini ngapi?
82.
76 ndio nilisoma. Zaburi 119 mstari wa 76, ama soma 72 kwanza.
72 inasema, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha.
Ndiyo. Asante, hapo ndio kwenye pointi yangu. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndiyo inayofananishwa na fedha. Je, Mungu alipeana sheria yake ina amri ngapi ama inafanya sehemu ngapi? 10. Kwa hivyo neno la Mungu linafananishwa na fedha. Sheria za Mungu zinafananishwa na fedha. Mungu amepeana sheria zake na ni 10. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 2, msemaji, Yohana wa kwanza 2 na mstari wake wa 3 na wa 4, utagundua kwamba ile ambayo maandiko yanaita neno kumbe ni amri. Soma usikie.
3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Ikiwa, endelea.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Nime ndiyo. Mstari wa 5.
Lakini yeye alishikaye neno lake
So, sasa unaona, kwa hiyo amri ni sawa na neno.
na neno.
Kwa hiyo kile ambacho tunazungumzia, mwanamke alipoteza shilingi moja na alikuwa amepewa ngapi? 10. Kwa hiyo kanisa lilipewa amri 10. Sijui hapa kanisa la PCA ndio kanisa mwanamke kanisa amepewa nini? Amepewa sheria 10, amepewa amri 10, ndio zinafananishwa na shilingi ama fedha. Sasa amepoteza moja. Katika historia ya kanisa kuna mahali kanisa ilipotezea pesa ama shilingi moja, na ilipotezea wapi? Msomaji, Mungu alipoacha kanisa lake aliacha amewapea shilingi 10. Amewapea amri ngapi? 10. Amewapea amri 10, na kanisa likapoteza shilingi moja, likapoteza amri moja katika zile amri ngapi? 10. Walipotezea wapi? Sasa msomaji, naomba unipe kitabu cha Ufunuo. Yesu alipotoka duniani aliacha kanisa lake moja, kanisa ambalo lilikuwa safi na kanisa ambalo lilikuwa limekubali kuenenda sana mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Mungu ama Yesu alipopaa kwenda mbinguni akaleta ujumbe kuonyesha hatua ya kanisa lake, hatua ya kwanza mpaka hatua ya 7. Hatua ya kwanza ya kanisa, msomaji, kitabu cha Ufunuo 2 anza mstari wa kwanza. Hatua ya kanisa ili tuone mahali shilingi ilipotelea. Soma tusikie.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Kwa hatua ya kanisa ya malaika, kwa hatua ya kanisa la Efeso, malaika anaambiwa andika.
haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Na yajua matendo yako
Mungu akasema hatua ya kanisa la Efeso, na yajua matendo yako, najua taabu yako Najua subira yako.
na taabu yako Subira yako na ya kuwa huwezi kushukuriana na watu wabaya.
Kwanza tulia. Hilo kanisa alingechukuliwa na watu wabaya na lilikuwa na subira. Mungu anasema najua matendo yako na najua subira.
Yako.
Subira, wale walio na subira ya kweli wanajulikanaje? Ufunuo 14:12, soma. Ufunuo 14 na mstari wa 12. Najua matendo yako, najua subira yako. Soma tusikie.
Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Ndiyo. Hapa ndipo penye subira watakatifu
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe kanisa hilo lilikuwa na subira, maana lilikuwa linashika amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Na hata kubisha duniani, Mungu akipenda kanisa lake wanashika amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu, vitu mbili. Kwa hiyo hilo kanisa lilipo duniani lilikuwa na amri 10 za Mungu. Hatua ya pili ya kanisa, kwa sababu ya kuwa hatua ya kwanza ya kanisa ilikuwa na amri za Mungu, wakaanza kupoteza upendo wa kwanza. Ukiendelea kusoma kule chini utaona alianza kupoteza upendo wa kwanza, na Mungu akawaambia urudie upendo wa kwanza. Na Mungu alikuwa amesema ya kwamba mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hiyo inaonekana ya kwamba alianza kulegea katika mambo ya ukweli wa Mungu. Hatua ya pili ya kanisa Mungu akainua, na hatua ya kanisa ya pili ikaanza kuwa na shida ya kuteswa kwa sababu ya kushikilia ukweli. Ufunuo 2 na mstari wake na 12. Hatua ya mstari wa 8. Hatua ya pili ya kanisa inaitwa hatua ya kanisa ya Smyrna. Hatua ya kanisa ya Smyrna, maandiko yanasema, soma.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai, na aijua dhiki yako
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Akamwambia najua dhiki yako.
na umaskini wako, lakini yu tajiri.
Ndiyo.
Najua na makutano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Nao. Endelea. Endelea.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Hapo kulikuwa na watu wameanza kujiunga na wao ambao ni sinagogi ya shetani na walijiita Wayahudi. Soma.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Mungu akawaambia msiogope mambo yatakayowapata.
Tazama, huyo Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Atawatupa baadhi yenu, msomaji. Ndiyo.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Asante. Kwa hiyo hatua ya pili ya kanisa ikawa ni hatua ya kanisa ambayo walipata mateso makali. Mungu akaona mateso yao, na hatua ya kanisa waliteswa kwa sababu ya kusimama na ukweli. Hatua ya kanisa ya kwanza ilianza mwaka 31 AD kufika mwaka wa 100 AD. Hatua ya pili ya kanisa ikaanza mwaka wa 100 AD mpaka mwaka wa 313 AD. Na maandiko yanasema walipata dhiki siku ngapi? 10. Na siku moja katika Biblia ni miaka moja. Kwa hiyo siku 10 ni miaka ngapi? 10. Kanisa hiyo, hatua hiyo kanisa ikapata mateso kwa kipindi cha miaka 10 chini ya mfalme alikuwa anaitwa Diocletian. Diocletian akatesa kanisa kwa muda wa miaka 10 kutoka mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313. Hatua ya kanisa ya Smyrna. Ikaingia hatua ya tatu ya kanisa ya Pergamo. Sasa shetani akachukua nafasi akaingiza kitu ndani ya kanisa. Msomaji Ufunuo 2, Ufunuo 2 na mstari wake wa 12 nasema
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
hatua ya kanisa ya Pergamo, maandiko yanasema andika. Sasa soma mstari wa 13. 13 msomaji.
Na napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndipo kwa hiyo shetani akafaulu katika hatua ya kanisa Pergamo kuingiza kitu ndani ya nini?
Kanisa.
Ya kanisa. Na pajua hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ndiyo
Nawe walishika sana jina, wala hukuikana imani yangu.
kuna watu wa Mungu ambao walishika sana jina la Mungu na hawakukana imani ya Mungu, waliitwa Bible Believing Witnesses. Walikuwa wanasoma Biblia kwa wamejificha kwa sababu ya mateso kipindi cha kipapa, kipindi cha papa. Ndio maana aliitwa Antipa, maana alipinga Ndio maana aliitwa Antipa.
Hapa
Soma msomaji.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Aliye hapo. Asante. Shetani akafaulu kuingia ndani ya kanisa, lakini bado Mungu akaona wapo watu waaminifu ambao alisimamia haki na ukweli, lakini shetani akafaulu akatumia kanisa na serikali kuunganika, ndio ikaitwa kanisa la kiserikali, ikaitwa Antipa, ikaitwa pap, ikaitwa papasi, na wale ambao walipinga system hiyo waliitwa Antipa. Hatua hiyo ya kanisa, hapo ndio shilingi ikapotelea, kikaitwa kipindi cha zama za nini? Za giza, kikaanza kuingia duniani na giza ikaanza kuingia duniani, ukweli ukaanza kuondolewa kuanzia mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 500, mwaka wa 1517, 1517, kutoka mwaka wa 313 mwaka wa 321, mtu mmoja alikuwa anaitwa Constantino Max akaamua kubadilisha sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi akapeleka Jumapili, wakahusia watu wa kanisa na watu wa kanisa wakakubaliana naye. Kisha baadaye wale ambao walikatana naye wakaanza kuteswa, wakaanza kuuawa. Ilipofika mwaka wa 538 rasmi serikali ya kikanisa ikaingia kutawala na wakatesa watu wengi wa Mungu, wakaanza kuwa watu wa Mungu kiroho na pia kuwaua kimwili, mpaka mwaka wa 1517 baada ya Yesu kanisa hilo likawa duniani, lakini ikawa shilingi imefanya nini? Imepotea. Amri moja ikabadilishwa, ikapotea. Amri gani ilibadilishwa? Kitabu cha Isaya 24 na mstari wake ni ule wa 5. Maandiko, nataka ufungue Ezekieli 22:26 ndio tuone ni amri gani walikataa na kuibadilisha. Sheria moja ikapotea, amri moja ya Mungu ikapotea. Ukisoma kitabu cha Isaya 24 na mstari wa 5, maandiko yanasema hivi, Isaya 24 mstari wa 5, dunia imetiwa najisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Na tukasoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16, tukaona maandiko yanasema ya kwamba wana Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Kwa hivyo Sabato ya Mungu ni agano la milele, ndiyo ikabadilishwa. Ezekieli 22:26 inasema utafika, inasema makuhani wake
Biblia inasema makuhani wake wameiharibu sheria yangu,
wakaharibu sheria ya Mungu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
ndiyo
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
na vitu endelea nao
Nao wamefumba macho yao wasisiangalie sabato zangu.
Asante. Kwenye Sabato ikawa watu wameacha kuona Sabato ya Bwana, na ikawa giza imeingia, na watu wakaanza kutembea kama vipofu, wasione kwamba kuna sheria inaitwa Sabato ambayo imeondolewa ama imepotea. Sasa katika hatua ya nne ya kanisa, hatua ya Thiatira, Mungu akaona kuna watu wameanza kuinuka, wakaanza kuona hii mfumo wa kanisa la serikali wameamua ama wameharibu, na wakaanza kurudisha misingi, wakaanza kuwakisha taa, wakaanza kufagia. Msomaji, walipoanza kuwakisha taa, taa waliowakisha ni nini? Msomaji, kwanza kabla hujaenda hatua ya kanisa ya nne, taa iliyowakishwa ni nini? Kitabu ni kile cha Yohana, kitabu cha Zaburi nzuri, Zaburi 119 mstari wake wa 105, maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo mwanamke alipowakisha taa, aliwakisha nini? Neno la Mungu. Akaanza kufagia akitumia neno la Mungu, akaanza kumulika neno la Mungu mpaka aone nini? Aone ile shilingi ilipotea. Kanisa lilipowakisha taa, wakaanza kuangalia. Msomaji, kitabu kile cha Ufunuo, hatua ya kanisa ya nne ilikuwa ni hatua ambayo ilikuwa imefanishwa na mwanamke Yezebeli, kipindi ambacho kanisa lilianza uzinzi, ukahaba na kukataa sheria ya Mungu. Msomaji, katika hatua hiyo kuna watu wakubaliana na wao, wakaanza kufunguka macho. Walipoanza kuchunguza maandiko, wakaanza kufunguka macho. Walipoanza kuwakisha taa ambayo ni neno la Mungu, wakaanza kuona kuna shilingi ilipotea. Msomaji, Ufunuo hiyo 2 mstari wa 24 soma.
Biblia inasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
Inasema katika hatua ya kanisa ya Thiatira ni hatua ya matengenezo. Wana matengenezo wakainuka, Mungu akasema ndiyo.
wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani,
Mungu akaona hawa hawajakubaliana na fumbo za shetani, ndiyo
kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine,
aje akawaambia, mimi sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
ila mlicho nacho kishikeni sana.
Asante. Kwa hiyo Mungu hakuwekea mzigo mwingine, alijua amefanya kazi kubwa. Walianza kurejesha watu katika Biblia, wengine wakasema yani Bible and the Bible alone is the standard of doctrine and faith. Wakasema sola scriptura, wakasema Biblia na Biblia peke yake kama msingi wa imani na nini na mafundisho. Wana matengenezo wakainuka makanisa ya Kiprotestanti, wengine wakarudisha ubatizo wa kweli kama Baptist, wengine wakaona tunafaa tuanze kuhubiri, hatukuitwa tukae tu hivyo, tuliitwa ili tufikishe ujumbe, wakaitwa Methodist. Wengine wakaona tunafaa kuhesabiwa haki kwa imani, hatufai kwenda kupiga magoti mbele ya mtu ili tuombe msamaha, wakaitwa Lutheran, ikaanzishwa na Martin Luther. Wapendwa na matengenezo wakaanza kufagia nyumba, lakini hatua ya tatu ya tano ya kanisa ikawa bado kuna kitu hakijakamilika, bado hawajapata shilingi. Hatua gani? Hatua ya kanisa ya Sardis, hatua ya kanisa ya Sardis. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 3, soma mstari wa kwanza na wa pili. Achana wa kwanza na mstari wa kwanza nakwambia hatua ya kanisa ya Sardis. Hatua ya pili, mstari wa pili nasema,
Uwe mwenye kukesha,
maandiko yanasema uwe mwenye kukesha.
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Kumbe kuna mambo yalikuwa yamesalia yalihitajika kuimarishwa,
yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
yanayotaka kufa. Kwa hiyo matendo ya hiyo hatua ya kanisa iko imekamilika. Hatua ya kanisa ya Sardis ilianza mwaka 1798 mpaka mwaka 1840. Hatua ya kanisa ambayo iliitwa Millerite Movement. Hatua nayo ya wanamatengenezo kina Martin Luther, kina John Wesley, kina John Calvin ilikuwa ni hatua ambayo ilianza mwaka wa 1517 mpaka mwaka 1798 AD. Lakini Mungu akaona kuna matendo hayajakamilika. Ndio maana wale wakamilisha matendo hayo walirudi kuwa watoto wa mama. Sasa hatua ya Philadelphia ndiyo kanisa ambalo lilikuwa na kitu kinaitwa brotherly love. Walirudisha mpaka amri za Mungu zote, misingi yote wakarudisha, wakarudi wakachunguza maandiko. Walikuwa wanaomba mchana na usiku, wanachunguza maandiko mchana na usiku mpaka wakaona shilingi iliyopotea. Sasa baada ya shilingi kuonekana, hatua ya mwisho ya kanisa ikaitwa hatua ya kanisa ya Laodikia. Hatua ya kanisa ambao wanaridhika ya kwamba maana wamepata kila kitu, wao wako sawa, wanajiona kuwa tajiri lakini ni maskini. Sasa hatua ya Philadelphia ndiyo waliorudisha misingi yote mpaka ile Sabato. Msomaji, Sabato ndio ilikuwa imepotea, ilihitaji kurudishwa. Na hiyo watu wanapoitwa wanaitwa kwenye furaha ama raha, kujeni mfurahi pamoja nami. Msomaji, nipe kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12, 13 na 14. Soma usikie. Msomaji, Isaya 58 12 mstari wake na 13 na mstari wa 12, 13 na 14. Soma.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Watu wa Mungu Watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Utainua misingi ya vizazi vingi,
utainua misingi ya vizazi vingi. Ndiyo.
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka
Kumbe kuna mahali palikuwa pamebomolewa na shetani. Ndiyo.
na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Za kukalia walikuwa wanafaa kurejesha njia za kukalia. Ndio maana Yeremia 6, usisome wewe, endelea hapo. Ukisoma Yeremia 6:16 inasema watu warudi katika njia kuu, wakauliza habari ya mapito ya lini ya zamani, mkaulize ni njia gani tunafaa kuenenda nayo, mkaenenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu, mtajipatia raha nafsini mwenu. Msomaji, endelea kusoma usikie.
Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato,
Ukiamua kugeuza Mungu wako usalifu Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha
ndiyo uite Sabato siku ya furaha,
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
ndiyo kwa kuto soma, twende, ndiyo. Asante. Kumbe yule mwanamke anapotafuta kuita kuwaita jirani zake na rafiki zake, anawaita ili waje kwenye furaha na raha ya Bwana. Enda mahali ulikuwa unasema Luka 15 na mstari wa 9. Baada ya yule mwanamke kupata ile shilingi, baada ya kupata ile fedha iliyopotea, baada ya kupata amri ya Mungu iliyopotea, amri ya Sabato ambayo ilipotea kipindi cha zama za giza, wakati kulikuwa na giza kubwa. Angalia, angalia huyo asianguke, mguse kidogo. Barikiwe. Soma. Unajua kuna mwingine, Paulo alihubiri mpaka mtu akaanguka kutoka kwa dirisha, akaanguka chini akakufa. Kiadhari. Sasa maandiko yanasema, soma msomaji,
Na kisha kuiona
akiisha kuiona ile shilingi
huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja
anawaita rafiki zake, anawaita hata majirani, nini? Njooni furahini pamoja na nani? Na Bwana ametuambia tukikubali kutunza Sabato bila kuivunja tutajifurahisha katika nani?
nami katika Bwana.
Tutapata furaha katika Bwana. Kwa hiyo yule mwanamke anaita watu katika furaha ya Bwana. Ndio maana tumekuja hapa ili tuite watu katika furaha ya nani? Ya Bwana. Maana tayari tumekwisha kuona shilingi. Kanisa la Mungu baada ya kuhakisha taa walipata shilingi ambayo ilikuwa imepotea. Amri ya Mungu, amri ya Sabato tumekwisha kuiona mzee. Ndio maana tunawaalika kwenye furaha ya Sabato ya Bwana. Ndio maana mzee ambaye umevaa kofia, tunakualika katika furaha ya Sabato ya Bwana. Ndio maana mzee umeshika simu, unauza kabeji, tunakualika kwenye furaha ya Sabato ya Bwana. Ndio maana mama umeinama, ndio maana mama umekalia gari, ndio maana mama unatoka kuweka vitu vya kuuza, tunakwambia tunakualika kwenye furaha ya Sabato ya Bwana. Ndio maana mama uliye na kazi yako pale, tunakualika kwenye furaha ya Sabato ya Bwana, maana shilingi ya Bwana ilipatikana. Mwanamke alipata shilingi, kanisa la Mungu walipata shilingi iliyopotea, Sabato ya Mungu. Ndio maana mzee, hata ukiwa hapo kwa hiyo kazi, tunakuambia Sabato ingine usikuje kwa hiyo kazi, kuja kwenye ibada. Mungu atatujalia tutaweka kanisa hapa, watu wa Mungu wajiunge na kanisa la Mungu, waje kwenye raha ya Bwana. Raha ya Sabato ni raha ya Bwana. Ndiyo wapi? Kitabu cha Ibrania 4 mstari wa 9, soma. Nikwambie Sabato ndiyo yenye raha. Hii ya Jumapili ni ya kujitungia, si ya Mungu. Sema msomaji,
Biblia inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
twende. Maandiko yanasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo watu wakikataa raha ya Sabato, wamekataa, wamekataa, wamekataa kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Mungu anataka watu wawe watu wake, lakini anaweza amua tutaki. Bwana anaita watu wote wawe katika raha ya Sabato. Shilingi iliyopotea imekwisha patikana. Shilingi iliyopotea ilipatikana. Kanisa la Mungu walipata shilingi iliyopotea, lakini wakati kanisa walifagia wakapata shilingi iliyopotea, sasa wanaitana, kila mmoja anafaa kuitana Maana kanisa la Mungu linaitana. Ufunuo 22:17. Kanisa la Mungu linaitana, linaitana, linaita majirani, linaita marafiki. Mami, mami, wewe ni rafiki yetu, tunakuita kwenye raha ya Sabato ya Bwana. Mzee, mzee, wewe ni rafiki yetu, usijifanye hutaki kuangalia huko. Wewe ni rafiki yetu, tunakuita kwenye raha ya Sabato ya Bwana. Mzee, ubarikiwe. Tunakualika kwenye raha ya Sabato ya Mungu. Wale wako huko wameketi huko, tunawaalika, tunawaalika warafiki, tunawaalika. Ubarikiwe sana, barikiwa. Tunawaalika kwenye raha ya Sabato ya Bwana. Hata yule mzee ako kwa duka, tunamwalika kwenye raha ya Sabato ya Bwana. Ubarikiwe sana. Hata wale wako kwa hoteli ndani, najua wananisikia. Wale wameandika hapo Good Shepherd, na waambie mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Anawaalika kwenye raha ya Sabato ya Bwana. Tunawaalika. Soma usikie.
Na tazama naja upesi,
Mzee, hatuna mchezo, tunakualika. Hata ukiwa unaangalia ukiwa hapo kwa dirisha tunakuona. Kijana, tunakualika. Ukiwa hapo kwa Homeboys kinyozi, tunakualika kwenye raha ya Sabato ya Bwana. Leo unaweza kuwa uliogopa kuja, lakini tukiacha kanisa hapa si utakuja? Barikiwe. Kuja. Wamekubali, wako huko ndani. Wamekubali. Ama ni aje mama? Barikiwe. Soma.
na tazama naja upesi.
Maandiko anasema 22:17 kitabu cha Ufunuo, msomaji.
17 inasema,
Msomaji.
na Roho na bibi harusi wasema njoo,
Maandiko anasema na Roho, Roho anaitana, anatusaidia kuitana. Roho anaitana. Mzee, kijana, Roho anakuita. Anakuita. Maandiko anasema Roho anasema njoo, twende.
naye asikiaye na aseme njoo,
Hata wa bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Simunifanyie hivi tu. Mkono umepewa bure. Hivi. Fanya tu hivi. Mzee, fanya hivi tu. Barikiwa. Maandiko anasema Roho anasema njoo, na bibi harusi ambaye ndiye mke wa Yesu, bibi harusi wa mwana kondoo. Maandiko anasema twende.
njoo. Naye mwenye kiu na aje,
Kuna kitu umeruka bwana.
naye asikiaye na aseme njoo,
Roho anasema njoo, bibi harusi anasema njoo, na yeyote ambaye anasikia anafaa kusema aje? Ndio maana watu wapo wamejitoa kwa fedha na mali ili waseme njoo.
njoo,
Wengine wamejitoa hata kwa sauti Mungu amewabariki nazo ili waseme aje?
njoo,
Maandiko anasema Roho anasema njoo, bibi harusi anasema njoo, na maandiko anasema naye anasikia na aseme.
njoo.
Hata mzee akikuja atasema njoo. Hata yule mzee amevaa kilemba, akitoa hiyo kilemba akuje atasema njoo. Soma usikie.
Na yeye atakaye na aje atwae maji ya uzima bure
Hapa wakati unaita si lazima ukuje, lakini maandiko anasema ni wale ambao wanataka. Yeye atakaye na aje ayatoe maji ya uzima bu.
bure.
Ukikataa shauri yako, maji ya uzima inapatikana kwa Yesu. Njoo. Yeye atakaye na aje. Sasa wanaoitwa, msomaji, ninapoenda kumaliza kitabu cha Luka, enda kitabu cha Mathayo 22. Wanaoitana, wanapoitana, wanaokuja baada ya kuitwa, maandiko yanasema ni watu aina gani? Kitabu ni cha Mathayo 22, nipe mstari wake Mathayo 22 na mstari wake wa 9. Soma usikie. Ukumbuke kitabu cha Mathayo 22, Yesu alipeana mfano mwingine wa mfalme aliyeandalia mwanawe karamu, na mwanawe Yesu Kristo aliandalia karamu ya harusi. Sasa kwenye hii harusi watu wanaalikwa kwenye harusi. Msomaji, haya, soma mstari wa 9.
Basi enendeni hata njia panda za barabara,
Angalia, maana tulishapata shilingi, tunaambia twende hata katika njia panda,
na wote muwaonao waiteni,
twende katika njia panda, hata kwa barabara twende huko, hata kwa soko vijiji twende huko, na Waonao
Waiteni harusini, tuwaite katika harusi.
ati tufanye nini? Kwa hiyo tulikuja kuwaita. Tulipokuja hapa moja ya majuma mawili mami, tulikuja kukuita. Fundi wa pikipiki na baiskeli na gari, tulikuja kukuita. Wengi utakataa wito, tulikuja kukuita. Maandiko yanasema endeni mkawaite. Soma tusikie.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona,
Wakaenda katika njia kuu, na hata sisi tulikuja ili tukusanye wote tutakao waona.
waovu kwa wema,
Maandiko yanasema walikuja waovu.
kwa wema,
Kwa hivyo hawakuja watu wote wazuri, wanakuja waovu na wema. Kwa hivyo usifikirie ukikuja katika kanisa la Mungu ni malaika unakuta huko. Hapana, wanakuja waovu kwa wema.
kwa wema,
Kwa hivyo usikuje ukwazwe na mtu mmoja useme hiyo kanisa. Hapana, hiyo ndio kanisa la Mungu. Mungu anasema anaita waovu kwa wema, lakini maana anakuja waovu kwa wema, Yesu anawatengeneza, anabaki mtu mmoja.
kwa wema.
Unajua anabaki nani? Nani anabaki? Endelea kusoma usikie. Wanakuja waovu kwa wema, soma.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja,
Ndiyo, baada ya watu kujaa kwenye harusi, Bwana ama mfalme akaingia ili kuanza kuchunguza. Inakuwa hukumu ya upelelezi. Anaanza kupeleleza na kuangalia, kuchunguza, anachunguza, anapeleleza, akapata humo ndani. Soma.
akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Akaona kuna mtu mmoja hakuwa na vazi la harusi. Twende.
Akamwambia, rafiki, rafiki
Acha limwitaje? Unakumbuka vile aliita Judas? Yesu alimwita Judas aje? Rafiki. Kumbe alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa nani?
wake,
Wake. Kwa hiyo Yesu anapoita watu wanapokuja katika kanisa lake, Yesu akipata una vazi la harusi, anakuta rafiki. Alimuita rafiki akamwambiaje?
uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Uliingiaje humu? Kwa hiyo ukiingia katika kanisa la Mungu uhakikishe uko na vazi la nini?
La harusi.
Vazi la harusi. Vazi la harusi, Yesu anasema ya kwamba kitabu cha Isaya 61 na mstari wake wa 10, Isaya anasema nitafurahi sana katika Bwana, nitafurahi sana katika Mungu wangu, maana amenivika wokovu, amenivika vazi la haki. Kwa hiyo tunavikwa vazi la haki na Yesu, tunavikwa haki ya Yesu, tunavikwa wokovu wa Yesu. Kitu ambacho unaweza kosea ni kukataa haki ya Yesu, ujitakie haki yako. Yesu anataka tuwe na haki yake. Tukija katika kanisa la Mungu, mzee, mami, kijana, tunakualika kwenye raha ya Sabato ya Bwana, lakini ukija ukubali kuvaa vazi la nani? La Yesu, ambayo ni haki ya nani? Ya Yesu Kristo, ili uandalike kwa ajili ya karamu ya mbinguni, mahali ambapo tutakula pamoja na Yesu. Na ukikataa karamu hiyo, mafungu mawili, karamu ni mbili, ni aidha uwe katika karamu ya Yesu ambayo imealikwa na uwe na vazi la harusi, ama uwe katika karamu nyingine. Karamu ni mbili, kuna karamu ya mwana kondoo na kuna karamu ya Mungu. Sikia karamu ya Yesu ya mwana kondoo, Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo 19 soma 9. Ufunuo 19 mstari wa 9. Soma msomaji. Wale ambao wamesikia wito katika eneo hili, wale ambao walikuwa wamesikia wito hapo awali wakasema ya kwamba tungependa tujiunge katika karamu ya Bwana, na unasikia wito huo, unasikia sauti ya Bwana ikikuita kwenye karamu hiyo, njoo tuombe pamoja, tusimame watu wa Mungu.
Naye akaniambia,
Unasema mimi nimeamua hata kujiunga na karamu hiyo, kujiandaa kwa ajili ya karamu hiyo, nimealikwa kwenye harusi na kuna karamu ambayo nataka ili kwamba niandaliwe kwayo. Nimesikia wito wa Yesu na ningependa nijiunge na watu wa Mungu kwa ajili ya kubatizwa. Piga hatua kuja tuombe. Wale ambao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kubatizwa, na mtu yeyote ambaye anasikia ndani ya moyo wake anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu, anahitaji kumwamini Yesu kwa ajili ya kubatizwa na hata kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, njoo tuombe. Wengine watu wote wengine tusimame, walio kule mbali na walio karibu tusimame. Hata kama uko pamoja nasi mami, unaweza simama ili tuombe pamoja.
Wale ambao wanataka kwenda kubatizwa kujiunga na watu wa Mungu, njoo, njoo. Wale ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kubatizwa, njoo. Na mtu mwingine yeyote anasikia wito huo, hata kama labda ulikuwa umebatizwa ukarudi nyuma, unasikia kwamba unahitaji kufanya upya agano upya na Mungu, umealikwa kwa ajili ya kuja tuombe pamoja. Haya, soma hiyo andiko hiyo msomaji.
Biblia inasema
Ndiyo.
naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ndiyo. Andika. Heri wale ubatizo kujeni, wale ubatizo kujeni. Heri walioalikwa kwenye karamu
Ya harusi ya mwana kondoo.
ya harusi ya mwana kondoo. Heri yao, wamebarikiwa wale walioalikwa kwenye harusi, kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Soma.
Akaniambia maneno
Akaniambia maneno haya
haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Njoo mzee, njoo. Sio na wasiwasi. Njoo. Wale ubatizo kujeni tuombe. Njoo, piga hatua, kuja tu. Usiogope mtu, kuja. Kuja, kuja. Wale wanasikia wanahitaji kubatizwa siku ya leo, njoo. Njoo, tunaomba. Njoo tuombe. Asoma Ufunuo 19 mstari wa 17. Sikia kuna karamu nyingine. Kwa hiyo karamu ni mbili mzee. Karamu ni mbili mami. Njoo tuombe pamoja wanaotaka kwenda kuzaliwa upya ndani ya Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya kuzamishwa ndani ya maji mengi. Kama mzee ulinyunyiziwa maji kwa kichwa hukubatizwa, mami, kama ulinyunyiziwa maji kwa kichwa hukubatizwa, kama ulifungwa kilemba ukaambiwa ubatizo hukubatizwa. Ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji mengi. Yeyote ambaye anasikia wito huo na anasikia anataka kujiunga na hawa, njoo, tunataka kuomba. Msomaji, soma hiyo.
Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua,
Amesimama katika njia, twende.
akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu,
Akasema nini? Akaambia ndege wote wanaoruka katikati ya mbingu,
njooni mkutano kwa karamu
mkutane kwenye karamu.
ya Mungu iliyo kuu,
Kwa hiyo kuna karamu mbili, kuna karamu ya mwana kondoo na kuna karamu ya Mungu. Ya mwana kondoo tunaalikwa tukakule pamoja na Yesu. Ya Mungu watu watakuliwa na tai na ndege wa angani. Soma usikie. Johni, msemaji,
mpate kula nyama ya wafalme
mupate kula nyama ya wafalme,
na nyama ya majemedari na nyama ya
mkule nyama ya majemedari.
Grace mtumishi wako ameweza kukubali wewe kama mwokozi wa maisha yako, nami nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yarisi Wandeto ameweza kukubali wewe kama mwokozi wa maisha yake, nami nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Zakaria Moirore ameweza kukubali wewe kama mwokozi wa maisha yake, nami nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sina sababu ya kuogopa, nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima.
Kinywa ameweza kukubali wewe kama mwokozi wa maisha yake, nami.